Tunalibariki jina lako Mungu mkuu unayetupenda, uliyefunua moyo wako wa mapendo, ukafunua neema yako kwetu. Tunashukuru tena Bwana tunapoingia katika mkutano wetu asubuhi ya leo. Asante kwa wote ambao wamefika na wale ambao wanakuwa njiani. Utubarikie neno lako, sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae. Umefanya mzuri kufika. Kwa hivi siku ya leo tunaingilia semina zetu katika mkutano wetu ambao umeanza karibia juma fulani katika maeneo haya. Kwa hivi tunashukuru, maana naweza sema nilipewa aliko, mtu aliniambia kwamba hapa kuna mkutano, kwa hivi nimeingia, unaweza kupepea hivi. Asante, karibu. Karibu, Mungu awabariki. Tutakuwa na kitabu yetu ya kwanza yenye tunaenda kusoma. Tutasoma kitabu ya Yeremia. Hiyo shairi lenyewe linakuwa tu kwa maaliko. Yeremia sura 8 andiko la 11. Tunaanza kwa andiko la 10. Yeremia sura yake ni ya 8 andiko la 10. Mzee Mlenge tusomee, tusikilize polepole Mungu anatuambia nini. Tunaanza kwa andiko la 10, maana ndilo ufunguo ya la 11. Inasomeka namna gani?
Yeremia sura 8
Andiko la 10 na la 11.
andiko la 10 na la 11 inasomeka hivi: basi kwa hii nitawapa watu wengine wake wao
Kwa sababu ya maovu ya Israeli, Mungu akalapa na kusema, nitawapa watu wengine wake wao
na mashamba yao, na mashamba yao
mashamba, na mashamba yao nitaipana,
nitawapa wale ambao watamiliki.
nitaipatia watu wengine wenyewe wataweza kumiliki yale mashamba.
Maana kila mmoja wao
Kwa sababu yenyewe inaacha Mungu anasema, na vitu vyenu nitaweza kuvipatia watu wengine,
tangu mdogo hata mkubwa
kuanzia mdogo mpaka mkubwa.
ni mtakatifu, mtamanifu,
Ni mtamanifu, kuanzia mdogo mpaka mkubwa ni mnini?
mtamanifu,
Ile njo ilikuwa zambi yabo. Kila mtoto na mkubwa wote ni venye kutamani.
tangu nabii hata kuhani,
Kuanzia nabii mpaka kuhani wote wanakuwa muzambi moya ya kufanya nini? Ya kutamani.
kila mmoja anatenda mambo ya udanganyifu.
Kila mmoja kuanza mtoto na kuhani, maana yake na pastere na wenyewe wanabii wanatenda mambo ya udanganyifu.
Kwa maana wameponyesha vidonda vya binti ya watu wangu kwa juujuu tu,
Sasa manabii na makuhani bote balikuwa muzambi moya na taifa, bakakuwa natumika banaponya vidonda ya watu wangu kwa namna gani? Kwa juujuu tu.
wakisema
Wakisema
salama salama,
salama salama,
lakini hapana salama.
lakini na hakuna salama, watu banaugua katika mioyo.
Asante, nakomesha pale.
Amen. Hapa ni Mungu anatuonya. Ilikuwa maneno juu ya Israeli ambayo inaitwa maneno juu ya hekalu. Taifa la Israeli lilipokuwa limeacha Mungu, lakini likakuwa na jambo ambalo linategemea. Ijapokuwa waliacha Mungu na kutumikia miungu, wakakuwa na nafasi ambako wangali nategemea, ambalo ni hekalu la Israeli, hekalu la Yerusalema. Na maneno haya pale katika tangamano walisema kuwa maneno
Katika lango la hekalu. Kwa hivi wakati walipoacha Mungu, kuanzia mtoto, Biblia ikasema mpaka mkubwa, na dhambi yao walikuwa wamekuwa watu wa kutamani wote, mtoto na mkubwa, nabii na kuhani, wote wamekuwa katika fungu moja, wote wamekuwa katika dhambi mmoja. Sasa angalia jambo la kushangaza, watu wengine na manabii wote wakishapotelea katika upotevu moja. Manabii na makuhani wao walikuwa wangali najipatia nguvu ya kutumikia Mungu. Sasa wale watu waliokuwa katika upotevu, waliokuwa katika kutamani, waliokuwa katika kutenda mabaya, wao kiu yao wangali nahitaji wapate Mungu. Maana mtu katika nafsi yake anapenda apate Mungu. Sasa wakati anapotafuta kupata Mungu, cha kushangaza anapofikia kuhani, na kuhani naye Biblia imesema kwamba naye alishapotea. Sasa kuhani wakati yenye alipotaka kutumika juu ya watu, akawatumikako juu juu. Amen.
Amen.
Sasa wakati watu wanapomkaribia na kusema makosa ilishatumiza katika mioyo, hatuna salama na Mungu, hatuna salama na watu wengine, makosa imetuingiza katika laana, kwa sababu Mungu, kwa sababu ya makosa ya watu iko nasema mara moja wake wenu, mashamba yenu nitaipatia watu wengine. Makosa inaingizaka mtu na Mungu anakamata maamuzi ya mubaya juu ya watu. Mungu mwenyewe alikuwa anapenda watu, lakini kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu wamejitenga na yeye, anasema na yale yenye mnakuwa nayo nami mara moja nitaweza kuipatia watu wengine waweze kuyamiliki. Hata kumbuka, na wakati dhambi ilipoingia katika dunia, Adamu alipoasi Mungu, hata Mungu aliandalia Adamu nafasi ya mzuri Edeni. Kwa sababu ya makosa, Mungu aliweza kufukuza mtu wapi? Toka Edeni. Makosa inaleta mara moja Mungu kukamata maamuzi mengine na kusema, kwa sababu wewe mtu umechagua kujitenga na mimi, na mie Mungu sasa ninakamata maamuzi mengine. Sasa Mungu akakamatia watu hawa hii maamuzi na kusema, kwa sababu mmeamua kuniacha, sasa muone yenyewe itawapata wake wenu, mashamba yenu ama utajiri yenu nitaipatia watu wengine, nitawatia katika mikono ya adui kusudi wawateke nyara. Sasa na manabii wakajipatia nguvu ya kuendelea kutumikia Mungu katika ile, ijapokuwa taifa limeachana na Mungu na manabii. Wakati yenyewe nabii amepotea na kuhani na watu wamepotea, nani atasaidia mwingine? Sasa cha kushangaza, taifa alikuona kwamba manabii nao wanakuwa na shida. Roho ya mtu inataka tu ione Mungu, lakini wakati yenyewe nataka pata kuona Mungu, cha kushangaza inaenda fikia na kumutu mwenye hana Mungu. Sasa wakati yule mtu mwenye hana Mungu anapotaka kutumika juu ya mwenzake, anamutumika kwa juu juu. Biblia inasema watu wangu wamedanganywa kwa sababu, kwa maana wameponya vidonda vya binti ya watu wangu kwa juu juu tu. Ile inakuwa shida ya manabii na makuhani wa zile siku. Wakati wenyewe walikuta watu wa kutamani na watu wenyewe wameacha Mungu, wanakuja kuwakaribia kwa sababu walifikiri ni wao wanajua kwenye Mungu, ni wao wanajua namna jinsi Mungu anaweza tumika juu ya watu. Nao wakajipatia nguvu ya kuwatunza, wakawatunza kwa juu juu tu. Na maneno yenyewe walikuwa wakitangazia watu, Bakabatangazia salama, banasema salama, banasema salama, ijapokuwa hakuna salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ilisema hakuna salama kwa waovu. Hata muovu umutangazie salama, ukitumika juu yake kwa juujuu, pasipo kutumika kwa ile yenye inamkosesha salama, utakuwa haujamsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Sasa nilisema mambo gani inaacha watu hata wafikie makuhani, wafikie manabii? Tukifanya mambo gani tutakuwa tunatumika juu ya watu kwa juujuu? Mambo gani yakitendeka juu yako utakuwa haujatumikiwa juu yako kwa juujuu? Tunasoma andiko lingine, Yeremia tu ni mahali pale tunakuwa tena, Yeremia sura 7. Yeremia sura 7. Tuanze hata andiko la kwanza na kuendelea na maandiko pale pole pole. Tusomee mwalimu.
Yeremia sura 7 andiko la kwanza. Neno lilikuja kwa Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama kwa mlango wa nyumba ya Bwana
Usimame kwa mlango ya nyumba ya Bwana.
ukatangaze hapa neno hili ukisema,
Aha.
sikilizeni neno la Bwana ninyi Yuda wote
Sikilizeni neno la Bwana ninyi Yuda yote.
mnaoingia katika milango hii ili kuabudu Bwana.
Si balikuwa ni watu wenye balishaka acha Mungu, lakini bangali nakumbuka kuingia wapi? Hekaluni. Mkatikati ya wenye zambi kuko wenye zambi wakufata choka kwa mambo ya dini, kunakuwa na wenye zambi wenye bangali naingia wapi? Hekaluni. Sasa wanaambia Pastere Yeremia mwenye yeye angali katika kweli, banasema usimame kwa mlango na neno lenye utangazie kila mtu mwenye iko naingia katika nyumba hii ya Yerusalema ili kuabudu, uwaambie neno hili, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema nini?
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anasema hivi,
Anasema hivi Bwana wa majeshi,
tengenezeni njia zenu
kila mtu atengeneze njia yake
na matendo yenu,
na matendo yenu.
nami nitawakalisha ninyi pahali hapa.
Mukitengeneza njia yenu na matendo yenu, nitawaikalisha hapa, mutaweza kumiliki hii nafasi. Aha.
Msitumainie maneno ya uongo
Musitu. Sasa maneno yenyewe ilikuwa natumikiwa juu ya watu kwa juujuu yalikuwa haya yenye Mungu anasema kupitia kinywa ya Yeremia na kusema, musitumainie maneno ya uongo mukisema.
mukisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana,
Aha. Hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana.
hekalu la Bwana. Ndiyo maneno haya.
Amen.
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 Mungu anaambia Yeremia na kusema, kitu yenye musiweke ndani yake matumaini yenu na kitu yenye musiweke ndani yake sadiki yenu, hii jengo hekalu. Maana watu wa Yuda wa Israeli walitegemea sana hekalu. Amen.
Amen.
Balifurahia dini yao sana, wakafurahia kisomo yao sana. Ninataka kuambia mtu mmoja hapa saizi na kusema, usitumainie maneno ya uongo, usitumainie maneno ya hekalu kama njia zako na mwenendo wako haujatengenezwa. Ni watu ambao walijivunia wakafurahia dini yao sana, hekalu lao sana. Kuna watu ambao wanafurahia hekalu lao kuliko kufurahia Mungu. Sasa Mungu anaonya haba watu na kusema, msitumainie maneno ya uongo Na kusema sisi tunakuwa na hekalu ya Yerusalema, hekalu yenyewe inakuwa na sanduku ya agano, hekalu yenyewe inaingiliwaka na makuhani, hekalu yenyewe iliandikiwaka kwamba Daudi atajenga na Solomoni alijenga. Mungu anakataza na kusema msitumainie maneno ya isiyo ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Amen.
Amen.
Ni watu ambao wanafurahia dini yao na kumambo ambayo mtu anaambatana nayo katika maisha yake. Kuna karibia mambo mane au matatu yenye inaambatana na maisha ya mtu. Ukaisema ko mubaya unakuwaka na umekwaza mtu. Haleluya.
Amen.
Tunaambatana, jambo la kwanza, kila mtu anaambatana na jamaa yako. Jamaa yetu hata ikuwe jamaa ya namna gani, ukaisema ko mubaya na nitachokea. Maana kila mtu anaambatana sana na jamaa yabo. Sisi wanane tunafurahia sana kukua wanane na usitutaye mubaya. Kila mtu anaambatana na jamaa yake na kabila yake. Jambo lingine ambalo mtu anaambatana nalo, kila mtu anaambatana na nchi yake. Nchi yetu kuitaya mubaya, sie bote tunafataka kasirika. Amen.
Amen.
Sie bote tunafataka kasirika. Ndio maana na milongo mavilaje za watu, kila mtu anafurahia vilaje yabo. Wakisema watu ya Buholu, Buholu ni kwa balozi, kila mtu kama huko wewe wa Buholu unafataka sema nani alibambia Buholu ni kwa ba? Kwa sababu wewe ulizaliwaka kule, aloro haufurahie bataye Buholu mubai. Amen.
Amen.
Na makariki kila mtu anaambatana manake na udongo, inji, udongo, mavilaje, mahali kwenye tunazaliwa, kila mtu anaambatana na mahali pale. Ile munatile mkatika uhali ya mtu, kila mtu anaambatana na inji yake na kuzaliwa jamaa yake. Hata jamaa yetu tukue masikini, maana ukaniambia useme jamaa yetu ni ya mubaya, nasema bana sikuzaliwa kama jamaa yenu. Jambo lingine ambalo mtu anaambatana nalo, kila mtu anaambatana na dini yake. Kisomo yako kila mtu anaambatana na. Sasa Mungu anakuambia hapa watu na kusema hapana, msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana. Kila mtu anaambatana na kisomo yake na dini yake, na kusema chetu ndio kenye kinajengiwa mzuri, na kusema chetu ndio kenye kilianjaka kisangirwa, na kusema chetu chetu. Kila mtu anaambatana na nini? Na chake. Sasa Mungu anatuonya. Turejee shairi yenyewe la ini.
Shairi la 4.
Hata tunaambatana na yale mambo
Musitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana.
mukisema
Ndiyo maneno haya.
amen,
Amen.
musitumainie. Kifaransa ilisema musijitoe, ne vous livrez pas, musijitoe kwa maneno ya uongo mukisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Sasa andiko la tano,
Andiko la 5 linasomeka hivi: maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu
kenye Mungu anahitaji, hahitaji kila mtu ajivunie hekalu la Bwana, kila mtu ajivunie chake, lakini kenye anasema kama mukitengeneza kabisa njia zenu
na matendo yenu,
na matendo yenu,
kama mkihukumu hukumu
kama mkihukumu hukumu,
ya haki kati ya mtu na jirani yake,
mukiishi hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake,
kama msipoonea mgeni
musipoonea mgeni, musionee yatima
wala yatima wala mjane
wala mjane,
wala kumwanga damu isiyo na kosa pahali hapa,
musipomwanga damu isiyo na kosa pahali hapa,
wala kufuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe,
musipofuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe,
ndipo nitakapowakalisha ninyi pahali Hapa
Ndipo nitakapowakalisha ninyi pahali hapa.
katika nchi hii ambayo niliwapa baba zenu.
Tuachie pale. Mnasikia makosa yenye balikuwa bakifaa. Mungu anasema msikuwe nasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, kama na hamuko na hukumu haki mtu kati yake na jirani yake, kama hamuko naleta hukumu ya haki kati ya mjane na yatima, kama hamuko nakaribisha wageni, kama mungali naishi mukiambatana na miungu. Mukikuwa mungali katika yale makosa, hata munajivunia hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, mie Mungu na sitabarudishaka hapa na kuwapatia muweze mkamiliki. Lakini Mungu anataka kusudi muweze mkasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, munaitwa kutengeneza njia zenu. Kifaransa ilisema reforme, muishi mabadiliko ya njia zenu, maana yake ya maana ya namna yenu ya kutafuta Mungu. Maana njia la religion inakuwa pia yenyewe tunaita njia. Kwa hivyo anasema mtengeneze njia yenu, maana yake namna ya kutafuta Mungu isiachie pale na matendo yenu. Lakini mkijivunia hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, pale mtakuwa mumetumikiwako kwa juu juu. Tukitumika juu ya roho wako kwa juu juu, ni kukuonesha na kusema dini yetu. Amen.
Amen.
Tukikuonesha dini yetu pasipo kukuonesha mabadiliko, tutakuwa tumetumika juu yako kwa juu juu.
Amen.
Tukikuonesha na kusema hii jengo mnaona kisi tulishakajenga kisomo mzuri, pale tutakuwa tumetumika juu yako kwa juu juu. Lazima tukuambie na kusema unahitaji mabadiliko. Haleluya.
Amina.
Mungu hakutaka aweze kutumika juu ya watu kwa juu juu, kwa sababu dhambi haitokake nje, dhambi inatoka ndani.
Amen.
Kwa hivi inahitajika watu watumikiweko kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Tuongeze lile andiko Marko sura 7:21. Tukikuonesha hekalu na kukuonesha dini, na wewe unaambatana nayo na kusema hapa njo kwenye balinizaliaka, hapa njo kwenye bazazi yangu balinioneshaka, hapa njo kwenye nilifungiaka harusi, tutakuwa na tumetumika juu yako kwa juu juu. Lazima tukuoneshe na kusema Mungu anahitaji mabadiliko ya njia zako, Mungu anahitaji mabadiliko ya mwenendo wako. Mathayo 7:21.
Marko sura 7:21 inasomeka hivi: kwa maana ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya,
Ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uwazi, uzini, tamaa, yote inatokaka wapi?
uasherati, wizi, uuaji, uzini, tamaa.
Ndani. Soma 23 mara moja.
23. Haya yote yaliyo maovu
Haya yote yaliyo maovu yanatoka wapi?
yanatoka ndani,
Ndani.
yanamfanyiza mtu mchafu.
Na inaleta matokeo gani? Muchafu. Kwa hivi tukitumika juu ya watu juu na shida na iko ndani, amen,
Amen.
tutakuwa tumetumika mubaya. Iko sawa. Zamani sisi vijana ulikuwaka natia rangi nje ya chateau hata na manyumba zingine, lakini ndani na kunafanya nini? Na kunachafuka. Kuko na nyumba zengi zenye musalomu nakuwa sima, lakini kati, amen.
Amen.
Kwa hivi tukitumika mwa ule ujinga ya kutumika nje, ama na wengine wanakatia tu hapa kumulango tukutenga ebatengao hakenga mujesima nerula hiraho tu hisima, lakini ndani wakati yenyewe watakuwa nafagia, hata hapa nje kunakuwa hisima, wakati yenyewe watafagia mchafu ya ndani itasema umu hamiyaka kuwa nini.
Ima.
Sasa na yale maovu yote yenye wametoka pale inatokaka ndani, na inafanya mtu kuwa mchafu. Kwa hivi mtu mwenyewe ni mchafu, shida yake iko ndani. Nikitumika juu ya maneno ya nje nitakuwa hanimsaidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makosa inatokaka ndani. Mtu haiko mwizi juu aliona pesa na ziko naanguka kumutu. Mtu ni mwizi kwa sababu iko na asili ya wizi wapi?
Ndani.
Alors, bahati ya kuiba inapopatikana, chenye kinakuwa ndani yake, anasema chama hyanechi nengolo. Haukuibaka mbuzi kwa sababu mbuzi ilikuangaliaka, lakini ulibaka mbuzi kwa sababu ulikuwa na hitaji ndani yako, ndani ndio kunakuwa shida. Biblia inasema haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani. Bababa habakuwake bazinifu na bambaraga juu wasichana wazuri wameonekana, wanakuwa wazinifu juu ndani njo kuko nini? Amen.
Amena.
Hauko mlevi juu malofu ilionekana waliitia mukaritie yako. Unakuwa mlevi juu ndani yako kunakuwa haja ya kufanya nini? Ya kulewa. Amen.
Amena.
Kama unavutaka tumbako, hauko mvutaji kwa sababu walipanda berenga, lakini unavutaka kwa sababu ndani yako ulishakapanda na asili ya tumbako na inakulamushaka na kuzeroa. Mara hiyo maduka zote nazerisha funga mpaka tu kamego yako kwenye ulikaweka uka. Shida iko ndani, haiko kwamba iko nje. Kwa sababu hata wakati yenyewe unataka tafuta wasichana ya kutongoza hawakufuatilia yake, wewe ndio unafanyaka nini? Shida iko ndani, iko ndani. Kwa hivi ni pale ndani ni mahali ambako kunahitajika kutumikiwe. Sasa tukikuwa wachungaji, makuhani, manabii wenyewe wanatumika juu ya watu kwa juujuu, mabadiliko na haitakuwaka, na tutayarishaka watu mumesomo, lakini watu wenyewe hawakufanya nini? Hawakubadilika.
Amena.
Na wewe fikiria bisomo gesi vinayala kama watu, lakini namuna jinsi vinayala na bakilia wapombe nabo wanafata kuwa bamingi. Ni watu walionyeshewa hekalu la Bwana, hekalu la Bwana pasipo kutumikiwa kwa wapi? Ndani.
Ndani.
Balozi wanayala mangombe zinasumbua watu mukartie, lakini ukitafuta wale wakusumbua watu mangombe na maimu walioneshewa hekalu la nani? Lakini sasa umu bulozi wenyewe walitaka pale, ulozi inatokaka wapi? Ndani. Nikipeleka balozi mudini nitakuwa nimewatumika kwa juujuu, nabo wajisikie kwamba viko na kwenye banasomeaka, lakini na viko na shida wapi? Ndani. Sasa ndio maana wakati yenyewe mtu anafanyaka kosa, mnajiuliza na kusema mwenyewe iko mkisomo naye alifanya chapata hivi namna gani? Tutasema alitumikiwaka kwa nini? Kwa juujuu. Bote wenyewe walitumikiwa kupelekewa mkisomo pasipo kutumikiwa kondani, batafanyaka makosa. Juu Mungu alisema msitumainie maneno ya uongo na kusema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Kila mtu mwenye akiongozewa tu kuonyeshewa dini pasipo juu yake kutumikiwa kondani, atakuwaka na ngali na shida na Mungu. Sasa si mnasikia hawa walikuwa wanajivunia hekalu lao, lakini wakimwanga hata na damu, wakiua watu kwa bure. Sasa Mungu anawakataza na kusema mtengeneze njia zenu. Hautakuwaka kiasi ile na uko mwenye dhambi. Unakuta mtu mwenye anasifiaka Mungu, anaimbiaka Mungu, lakini umuchokoze hapa utatosha mukitusi. Kisha watu watasema ule ni mama mprotestante, ule ni mama sijui wa dini wa Eglise de Reveil, na wengine wanasema akatali hata kula maombi wa hano. Ni mtu mwenye baliletea kuhekalu, lakini dhambi iko wapi? Ndani. Amen. Ni rahisi kufanya wanadini kuliko kufanya watu wa kiroho. Maana ni rahisi. Mungu alitumbaka, tulitoka kwa yeye, tuko na roho yake. Sasa wakati yenyewe tunakuwa na tuko na pumzi ya uhai ya Mungu, kwa sababu ni yeye alitumba, tunahitaji tu vitu vya Mungu. Alors Kuniambia nikuwe naomba ile nena iwezaka haraka, maana na watoto walishakajua tu sala mbele ya kula na sala mbele ya kulala. Ile ni rahisi. Kuniambia nitoe sadaka, ile ni rahisi, kwa sababu mtu iko na asili ya kidini na wafumu nabo wanalombaka nini? Sadaka. Ukienda hata kwa mfumu hata kulomba sadaka. Alors ile kukuambia hiyo kukisomo kwamba sadaka inahitajika, kama hata ulikuwa kana unatoaka na sadaka kwa wafumu pale, kutakuwa na kuwa kitu ya mupya yenyewe una maana kwa vitu yenyewe watu wanawezaka haraka kumlomba sadaka. Kuko wakati yenyewe tunaona na mikutano sawa hii erezema mcheto atupunjizake sadaka mkutano, watu wanafikiria kwamba mara moja ero pale tunahitaji nini? Sadaka. Na hawezi katala kukupatia hayo. Huku professor Orientale njoo kwenye tu unamalizaka kuhubiri unasema pastere sadaka mabonza mabonza. Maana kila mtu mwakili yake anasema baada ya kusikiliza Mungu nifanye nini? Nitoe sadaka. Lakini sadaka yenye haitamuleteaka mabadiliko. Na wewe fikiria ulishakatoa sadaka ngapi? Lakini moyo yako hayaka kuambia kwamba unaweza ona Mungu ya kwamba uko mtakatifu wa Bwana. Vile viko mumutu ile neno ya kidini. Tukifika sasa hapa kuchezea Mungu, vile haiko vitu ya ndrenema, vile haiko vitu hata ya kiroho. Manake mtu iko kudini ili kurahisi kusema tu tunaenda kana ne Biblia hiyo ukavi wasunga bandu chiwa mabira yoko mtu tunaenda kana ile mtu anapataka iweza pale pa haiombe formation. Amen. Haiombe mafunzo, haiombe na somo tu, akiona engoma ya mabilu mandreke na gisi na alikuwaka mfumu nguru nguru mara moja naona deja kwa sababu alikuwaka mfumu ameanza tetera. Sasa tukikuonyesha vile na kusema tukikuongoza mobile tunakufaa muombaji mwekalu la Bwana pasipo kugusa ndani, tutakuwa tumetumika juu yako kwa juu juu. Tukikuleta na kusema toa sadaka, ndiyo hautakatala kuitoa na utaitoa, lakini kama hatuguse moyo wako tutakuwa tumetumika juu yako kwa juu juu. Jambo lingine, wakati yetu tunataka kuchunga watoto wetu, tunasema tuwapeleke kwenye mapastere babalombeye, babatie kwa baraka. Na si mapastere tunabatia kwa baraka na maombi na kutangazia watoto. Kama hatumike juu ya ndani yao, hata tuliwasemea kwa maunabii. Ndio maana zambi inaturaka na maombi ya mapastere ya baraka, na itaturaka msema mtoto mwenyewe tulipelekaka kwa baraka vraiment, na pastere mwenyewe mpako alikulombeaka. Ile maombi haikutumika wapi? Inaweza mchunga kwa vitu vingine kwa juu juu, ndiyo inampigania inamsaidia kwa muda fulani. Tunaweza kupeleka na kukubatiza, tunakubatiza mumai ya Pruelki, tunaenda kubatizia mara hiyo we Pruelki. Hata tunakubatizia mu Pruelki kama hatiatumika juu ya kwenye kunatokaka zambi. Amen.
Amen.
Kwa sababu wengine walifikiria kwamba tukikuwa nabatiza watu katika maji yenye inateremukaka, akose mara hiyo zambi za watu zitafanya nini? Zitateremuka. Hata tuende kubatizia na kwenye Yesu alibatiziwaka. Tunakubatizia na kwenye Yesu alifanyaka nini? Mumuto Yordani, wewe tunaenda kubatizia, tunakubeba we mwenye dhambi. Tunasema mara hiyo tunakia kubatizia kwenye Yesu alifanyaka nini? Alibatiziwaka. Na pale nakuta kusaidia. Pale na tumekutumika hapo kwa juju. Anina kumbuka mtu moya, pastere moya njo mwenyewe alienda kule kwenye kaburi ka Yesu. Sasa kitu yenyewe nilishangaza, akose alifikiriaka kwamba kuombea mkaburi ka Yesu kwa sababu kiko akose njo maana njo maombi mara hiyo itafika. Kwa hivyo alisimama mkale kaburi anasema depuis la tombe de Jésus. Hata tukupeleke mkaburi ka Yesu, sema mara hiyo hapa tunaenda kubatizia mwako, tutakuwa na tunatumika juu yako kwa juju. Hata tuende kulalisha huko mkaza roho na unataka kufa, tunaenda kulalisha mkale kaburi ka Yesu kufia hapo na wewe, na hautasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema amekufa, haiko hapa, amefanya nini? Il n'est plus ici, il est. Kwa hivi Mungu hakuacha ile kaburi kubakia sanamu.
Maana wengine wachungaji wakati wenyewe wanafanya ndio wanakuwa maresheshi, inakuwa kanayo sikisena kusema mimi nilishakafika kwenye kaburi ka Yesu. Hata ubiriwe na mwenyewe alishakafika kwenye kaburi ka Yesu, kama hakuamini Yesu haitakusaidia kwa kitu. Amen.
Amina.
Sasa watu hao wakajivunia, wakasema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, ijapokuwa shida yao inakuwa ndani. Ndio maana Mungu iko nawaambia tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Maana yake Mungu anataka mabadiliko, watu wageuke. Sasa wale ndio wenyewe wanastahili kuenda wapi? Hekaluni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekaluni mahali ambako watu wanaenda kuabudu Mungu, pale kunaendaka watu wenye walibadilishwa, watu yenye matendo yabo ilibadilishwa. Lakini tukiwapeleka hiyo tu kusema ye mundu akanabina na uti charemo, ekyo ni normale, mundu akabina na uti charemo ali uti tabenduka hata iyo unawute chisomo Mungu nakekubura tu ha mukaipepere chisomo. Amen.
Amen.
Twangana ipepere chihorobe twawati chihorobe chihorobe abahorobe bakutubwabu hata ujivunie chihorobe kama shida yako ya makosa inatoka wapi? Ndani, na inafanya mtu kuwa
Chafu.
Hata unavala veste sawa mie hapa, kama uko mwenye dhambi Biblia itasema uko
Chafu.
Hata tunakuvalisha nguo ya mweupe. Siku unavala nguo ya mweupe siku yenyewe utabatiziwa au siku yenyewe utakufa. Kama uko mwenye dhambi Biblia itasema uko mu. Hata siku yenyewe utakufa, malezema na sio basovetaje tushakuwa na kia kubatoko mikwembe. Tunakutiako mujibile, tunakutiako jibile kama uko mwenye dhambi, ile kikwembe ya kukutiako ya Mkristo ajaribu indra hakitatengeneza na kusema mara hiyo ulikufa bali kutiako kikwembe cha sovetaje, Mungu ataona chila na hata roho yako. Hapana, hataona ile kikwembe. Amen.
Amina.
Hanahendu tukana namo hiyo itwe boshi twakolayo kondenihe chesomo itwe boshi twaelewa namo hiyo. Okay, omuhoro byake byahola itwe mwirako Mukristo ajali mwinda. Kama mwinda ya Yesu Kristo haikuingia ndani, hata tunamfunika kwa Mkristo ajali mwinda na alisha kufa, Mungu hatasema hii maiti jo wamefunika kwa Mkristo ajali mwinda nimejiona pitie. Ile tunaita kama liturgie de consolation, maongozo ya kufariji, kusema mubakana mwirako chikwembe basi arenga kalolo kwa Mungu tukabya tukabatulira ya ukashapono tumutu kazi kwa mundu wa yo muhanda nero tukayaretayo tutamwirako Mkristo ajali mwinda, tutamwirako ile tutamwirako chemesi, tutamwirako eche bavelite neriba kuirako nebitaji nabehe iba kuirabyo. Mungu haezi dangia kochele na kusema muno babimulikirira mabya selona nakwabe shanga dangero kwebyo na haki. Mungu haezi stukia na medangia kusema agote njoo huyu alikuwa kama msovetaje. Oh, ni msovetaje. Rie. Haezi. Tukitumika juu yako vile tutakuwa tumetumika juu yako. Kwa nini? Kwa juu. Mungu anasema msitumainie maneno ya uongo. Amen.
Amen.
Dini inapatiaka watu tumaini ya uongo kwa sababu ya watu kupata walimu wabaya, sawa wale watu wa Israeli mahali ambako tumesoma, au walikuwa nafikiria kwamba wangali na walimu. Walimu siviko na watangazia salama. Kuko na watu wenyewe wangali leo katika dhambi kwa sababu ya walimu, ndio wenyewe wanawapatiaka matumaini ya uongo kwamba wanaweza ona Mungu na wiko vile, kwamba abo wanaweza ombea mtu na Mungu. Tukishashindwa kukuombea na malaria inakuua, kisha kuweza kukufikisha mbinguni ndio tutaweza. Miese waze kama nikishashindwa kukuombea malaria yako inakuua, kisha ukisha kufa ninakiambia Mungu niseme Mungu, ule mtu alikuwa kanajidanganya. Unajua mdunia tuko wanadamu, kisha leo nikishashindwa kukuombea malaria inakuua au kichwa tu kwa unakufa. Kisha ninakia sema ndaambia Mungu na sadaka yako yote ya mkilio muilete, ninaenda ambia Mungu. Siwaze kama mimi naweza weza. Mimi siwezi weza.
Ukasema utanipa sadaka, rero mukasa ne balima sadaka yeye. Biblia katika Zaburi isemaka nafsi yetu ni ya bei kali. Hatuwezi weza kwa fedha kusema tunamkomboa nafsi ya mtu. Hata tunapana oro yote ya Mongbwalu na kusema juu ya nafsi ya huyu mtu Mungu, na haitatoka. Amen.
Amen, amen.
Kwa hivi sie mwalimu tusipatie watu matumaini ya uongo kwamba wakitoka hapa pasipo mabadiliko tu Mungu atawezaka kuwapitishia mwingine nafasi yenye nikalindiri, kisha watatokaka pale wanapitia kwa nafasi nyingine. Ile na dini inaletaka matumaini ya uongo. Hapa watu walikuwa wanatangazia watu salama salama, lakini wenye wanatangaziwa salama wanasikia kwamba salama haiko. Tunaweza fikiria kwamba tunakuwa na Wakristo tunawatangazia kusema salama watakatifu, salama watakatifu. Kama hamuyapatanishwa na Mungu, tutakuwa tuko na wapatia matumaini ya uongo. Sasa ni mzuri wakati yenyewe unakutana walimu wenyewe wanakuambia kweli, au walisikia kubalimu wenyewe kuliko watangazia mabadiliko, wanawatangazia vile wenyewe haviko. Kwa hivyo Mungu alisema hapana, mtengeneze njia zenu. Tusome ile andiko nalo tena. Watu wakati wenyewe wanatafuta Mungu. Yeremia sura 2 andiko la 13.
Yeremia sura 2
Andiko la 13.
Andiko la 13 inasomeka hivi. Kwa maana watu wangu wametenda maovu mawili.
Watu wangu wametenda maovu mangapi?
Mawili.
Ovu la kwanza,
Wameniacha mimi niliye chemchemu ya maji ya uzima.
Kosa yao ya kwanza, waliacha Mungu mwenye ni chemchemu ya nini?
Ya maji ya uzima.
Kufanya dhambi inatokana na kuacha Mungu. Yeye ndio chemchemu, source, ngununuko ya maji ya uzima. Kusudi upate uzima usiende mbali na Mungu. Haleluya.
Amina.
Kosa lao la kwanza, wameacha Mungu aliye chemchemu ya uzima. Kosa la pili,
wamejichimbia mabirika yanayovuja yasiyoweza kushika maji.
Wakati yenyewe waliacha Mungu wakazichimbia, kwa Swahili yetu wakajitaburia. Amen.
Amina.
Mtu wakati yenye ameacha Mungu, Mungu anasema wameacha Mungu. Na kitu kingine wanasema hapana, hatutabakiaka tu na hatuna Mungu, na sie tunajitengenezea vyetu. Haleluya. Na sie tunajitafutia maji yetu. Mtu wakati yenye anaachaka Mungu, naye anatafutaka njia zake za kusema tu akuwe na iko na Mungu, akuwe na iko na Mungu. Sasa Mungu iko nasema watu wamefanya makosa mbili, double péché. Waliacha Mungu na wakajitaburia. Amen.
Amen.
Sijui kama na wewe umejitaburia nini yenye napimaka kukufariji, unasema wakati yenye nafanya hiki hata na huko mkosaji, lakini tu unafanya nini? Unatulia. Na Adamu naye alijitabuliaka wakati yenye alikuta kwamba utukufu umemuondokea. Wakati yenye alifanya dhambi utukufu wa Mungu ukamuondokea, akabakia uchi. Naye akasema bana ndazisho. Amen. Mtu hayapendaka abakie vile, anasema hata niko mwenye dhambi, lakini ndakuwa kenye ndajishonea, kenye nitajitaburia, ndakuwa naomba msamaha mbele ni ile ni kujitabu. Useme hapana, senye nitakuwa nafanya kosa, ndafata kuwa naenda kwenye wapastere, jwambu sio wapastere tunakunywaka maziwa, nina wapelekea kopo ya maziwa, wanafata sahau na maombi wananje nitabiria. Mungu kumbuka baba huyu, maana nakumbukaka watumishi wako. Ha! Ile ni kujitabu. Sijue kama ulitaka jitabulia wapi. Unasema wakati nyinyi mtakuwa hapa Mungu anasema wamefanya kosa mbili. Walipoacha Mungu wakasema hapana, hatutabakia bila maji ya uzima, tunatabua maburu, tunajitaburia mpaka jitaburia, lakini yenyewe itakuwa maji, visima yenyewe haitakausha kiu. Haleluya.
Yesu akaambia mwanamke kwenye kisima ya kwamba mie ukikunywa maji yangu hautakufaka kiu tena, lakini hii maji yenye mlishitabuliaka, hizi visima vya Yakobo, utakunywa tena na tena tena na tena. Ninataka kuambia kila kisima yenye unajitabuliaka kwa ajili ya kutaka kusaidia moyo wako, hautamalizaka kiu yako kwa makosa. Kwa hivyo Mungu alisema pana, msijitabulie. Haiombe mnajitabulia, mnajitabulia, mkijitabulia sijue kama na itakuwa sawa mai ya wapi yenyewe inaendaka inakauka. Tuendelee na usome, tunakuwa ni andiko la 13, acha nisome. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemu ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika yanayovuja, yasiyoweza kushika maji. Israeli ni mtumwa, ni mtumwa wa kuzaliwa nyumbani. Kwa nini amekuwa mateka? Amen.
Amen.
Mwenye dhambi roho yake pia inahitajika, inabandikiwa. Bila kubandikiwa inabadilishwa. Mwenye dhambi iko tu sawa kunguru ya kuvuya, hata unaweka ndani yake matumaini fulani, ile matumaini inavuyaka. Mwenye dhambi hayatoshekaka, ni roho yenyewe inavuya, inavuya. Hata umupatie bibi anatambukaka na bibi yake, tena unaenda shangana kuko mtu mmoja ninamfamia, ninamuonaka alikuwa kule mkartie yetu, akakimbiaka ku bibi yake. Sasa wakati nye mimi nilikuwa kana kombare kusema, lakini dhambi tu roho ya mwenye dhambi inatoboka. Unaangalia bibi yake wa pili na wa kwanza mumacho ya kinadamu, nasema lakini mara hiyo huyu baba jua kuko watu wenyewe unaonaka kila mtu anasema ehe ni changara, ehe uwene, ehe, lakini nasema huyu sasa amefukuza ule, huyu ndio mwenyewe anaenda left, juu roho yake inavuya. Ukitiama maonyo ya washangazi useme mtu anachungaka bibi, mtu anachungaka bibi, kama ni mwenye dhambi ana mtu mmoja ndio mwenye aliolewa, siku yenyewe aliolewa ile siku balileta mambuzi, banenda mkuta mujaze muvi. Donc fete ikishaisha msichana, fete ikishaisha ya mambuzi nkwa banenda mkuta mbwana. Kila mtu maana huyu hakujua jinsi amepata bwana. Roho ya mwenye dhambi hata utie movetu, unaweza tia na baraka, unatia na mali, sema mara hiyo hii mali akose itamfungiaka hapo, nayo inatoraka, anaenda fanya makosa. Amen.
Amen.
Munafungia watoto mumalupango, mseme vakashebe baraka leo tukahimbachi malupango. Ninakumbuka mfano ya mzee Shano. Ajo nde ya lupango lwa kangine alo manzazo luli lwaza nerwa ibakolera obumbaraka ndiwona to mfano ibakolera oko kangine tunkwa ebasuba iwa mutimino babiri wese kwechi bana mubwera yo mubaraka ngwa ebashasuba mu parcel ocha bana bana mu lupango ukashe yambo ne mukuru nabiri himbo lupango ebebe bekatura no muluhe no mu lupango bekatura no mu lupango byatora bakawe bakasote ota atari nabiri himbo lupango verebete verebete bekatora bekatora. Amen.
Amen.
Bekatora. Sasa ukijitaburia ile mabirika yenye inavuya, kuko mambo ya dini yenye ukijitaburia ile tu itavuya. Ubatizo inavuyaka, zambi inapitaka muubatizo pasipo mabadiliko. Kuko vitu vyenyewe na nje wakako. Sadaka ile zambi inapitaka, msadaka inapitaka. Sasa Mungu anasema msifanye ile makosa mbili. Umeacha Mungu tena unajitafutia na njia na kusema aka njo kenye katakuwa nafanya nini na jifariji. Ukishaacha Mungu mchungaji mwema, unasema nitatafuta kakitu kenye ndatia mkiuno kenye katakuwa na nichunga. Amen.
Mm.
Kakukuchunga kusudi bakie chef de quartier. Amen.
Amen, amina.
Ku village najua wanasemaka mkumbe mshefu anakuwa mlozi.
Mnakuwa mkubwa ya balozi donge wanasema oyone tu nabandi baloyi bako sala. Alors unajitafutia kakitu kwa kusema aka kanichunge. Usijichimbie ile. Mungu anasema watu hawa wameniacha niliye chemchem, tena wamejichimbia. Ukijitafutia kitu ya kukusaidia pasipo msaada wa Mungu, utakuwa umejitumika hapo kwa juu. Tusome ingine andiko, tunabakia na maandiko mawili na tunamalizia pale kwa leo. Tusome Mathayo 23 andiko la 14. Bafarisayo wanapenda vitu ya juu juu. Mathayo 23:14.
Inasomeka hivi: Ole wenu ninyi waandishi na Wafarisayo
Biko naambia waandishi na Wafarisayo
wadanganyifu,
wadanganyifu ama wanafiki,
kwa sababu mnakula nyumba za wajane
wananyang'anya nyumba za wajane.
na kwa hila munaomba maombi marefu.
Wanafanya nini?
Wanaomba
Wanaomba maombi marefu.
kwa hivi mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Amen.
Amen.
Kitu yenyewe wanafanya, si wanajua kunyang'anya nyumba, wanajua kuingilia nyumba za wajane, lakini tena wanajua kufanya nini? Kuomba. Anapoomba hapa sharararandeboro shakarabararababababa erendendendende bobo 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 baba baba Mungu uliyeumba, anaanja maombi yake anayanjaka kumwanzo, anaenda fika Ufunuo na iko na recite Biblia. Baba Mungu, katika mwanzo uliumba mbingu na dunia, ukasema nuru ikuwe na nuru ikakuwa, ukatoka pale ukasema mimea ikuwe na mimea ikakuwa, ukaenda ukatuumba nani Abrahamu na Noa na alolo neno maliza kule, unasema ai kwenye huko naombea, wewe unafuata kwanza nyamazo, unasema hii ni maombi mahubiri, hii ni maombi hii. Kuko watu wanajua kuomba, anaomba maombi mahubiri, na unasikia kwenye mara hiyo ile maombi imefika. Wafarisayo wanajua kuomba maombi ya mrefu, lakini tena wanajua kufanya na makosa. Sasa wakiendelea kuile maombi ni kutumika wapi? Pale njo kwenye tuko. Hata unajua kuomba ya mrefu unamaliza saa 3 uko naomba haiya. Kuko watu wenyewe wanajua kuomba, maanake unashangala uko na unakuwa naangalia tuko hivi neno viko natoka wapi kwa ewe waweza luhakera unaruka bukopie kwa ama yuwacheno na uwa chatukao kana na uwa chatukao kana kandi wabe bose ai njana bya mabe wamomba kandi washabukwamusa ha kandi washabukopie kandi washasoberera wabe baholekerera bakasaba uti Mtu mmoja njoo aliniambia sema alikuwa kana iko mCCM secondaire jua kutafuta diplome, aseme mwalimu nilifaka jana ya semaine bila kukula bila kunywa jua diplome tena mwenye zambi nasikia na ushakaweza 7 jours. Mimi hata niko pasteur naona mimi siweza 7 jours, siku mimi tulishaka kufa masomo mbio basi asimie 7 jua diplome, lakini mwenye zambi mwenye anajua 7 na mwingine anajua 40 na mwingine anajua na siku moja journée hata kunywa, lakini mwenyewe Mungu iko nasema ole wenu, hata unajua kisomo, ukijua kisomo pasipo mabadiliko ni kutumika juu yako. Kwa nini?
Kwa juju.
Endelea na usomi tena.
Shairi ya 15
Ya 14.
Aha.
Ndiyo 14.
Soma 14.
Ole wenu ninyi waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, kwa sababu mnakula nyumba za wajane na kwa hila mnaomba maombi marefu, kwa hivi mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Aha. Mungu hata wahurumia kwa sababu wanajua kufanya nini? Kuomba. Tutambuke mara moja tusome verse.
25. Ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, maana munasafisha nje ya kikombe na sahani,
Aha. Munasafisha nje ya kikombe na sahani,
lakini ndani zimejaa unyang'anyi na tamaa.
Amen.
Amen.
Ndani kuna yala nini? Unyang'anyi na tamaa. Lakini kusukula, analeta mfano ya vitu akisema na watu, aseme mnajua Kuko na wale watoto venye anasukula kachungu nje, lakini mukarai ndani mungali bugali wa siku gani? Nje unaona kama kanatakata, lakini ndani. Amen.
Amen.
Kuko na Wakristo wenye nataka Wakristo wenye biko sa wakati ya zamani kulikuwaka kwenye tunaendaka shota mai mwenye mnanja tia mo vilau tunaitaka hinini hilabu. Bakisha tia mo hilau unafika kao kabisa kaalisha takata, lakini mtoto mmoja akipenda kuwakoroga na kuwaribishia kushota, twanapitiza kibakuli ngwer, ila risosi yote inafanya nini? Amen. Ambia mwenzako usikue karabu. Banakatia muhilau kwa na vile vilau njo kuingia muibada. Wakati yenyewe mnaenda omba useme watu wananyenyekea, lakini tu kanyaka tu kukiato yake tasikia musolio tio. Kweshukana sulaya. Wanajua kusukula nje ya kikombe, lakini ndani wanayala hila na tamaa. Walishakatengeneza nje. Dini zao zinakuwa na sifa mkubwa. Alishakaandikiwa na mulibuku ya kanisa uko kuliste karne yako wewe senye utazeke wako abata kulizaka mkarne yako kiko mudei. Wewe kana enea nkwa na padiri mkubwa na pastera mkubwa huyu anafataka kuyi, lakini wenyewe wajulikane mulibuku wanatomaka yo wazee na ba wenyewe wanatowaka wapastera wakubwa wakubwa wanafataka ukia kule ibada ukwake naangalia nasema abantu bose bamakasonge kabate ko so ni akahola bakabye mu makofi waminyo ero yo akanateka komikoto na mabango akaluna kulwa mbo ni mundu munene lya mundu munene mu imani kwese ni mundu munene mu. Haleluya. Mungu asitufikishake pale. Amen.
Amen.
Munatengeneza nje, lakini ndani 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 muna yala udanganyifu. Unavala tunavala unasema yeye kusudi wawe wakatusikia ili wapasere tukokuta yeye na yaro tukalutwa base mesalaba. Mesalaba ikahiko kwa mabonda. Ay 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 ay. Tukalutwa kokote maveste waliko na mesalaba. Tukitengeneza nje tunavala mesalaba hata ya bla hata ya mbao tunakuwa natembea nayo mara hiyo sawa kisi ya maiti mara hiyo wanafataka ipitie. Shetani hata ogopa msalaba ya kuvesi. Amen.
Amina.
Verse 26.
26. Wewe mfarisayo mpofu,
Yesu naye mara hiyo nasema maneno ya nguvu, wewe mfarisayo mpofu.
safisha kwanza ndani ya kikombe.
Itoto mabya tukahubiria tonde. Emo katote beta kwenu. Nyie vipofu, lakini mara hiyo plenary ya Yesu, wewe mfarisayo mpofu. Fanya nini?
Safisha kwanza ndani ya kikombe ndani
Safisha wapi? Ya kikombe. Pale tuko nakamata moyo wako njoo kikombe. Safisha ndani ya kikombe.
na ya sahani,
Na usikuwe na sukula nje. Sawa mama bakutakata nje, lakini akishafika karibu na wewe karufu mwa hivi kanatokea. Endelee.
hata nje zao ziwe safi vile vile.
Ndani na nje kukua namna gani? Haleluya. Tuchapie Yesu makofi.
Amen.
Ndani na tena pale nataka kungojea kwa kitu kimoja kusema eti somote kalio momo tema sisi haye.
Nje
Mara moja ndani na wapi?
na nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Venye sasa walitengeneza ndani, wale ndio waumbaji. Venye walitengeneza ndani, wale ndio venye watatoa sadaka. Venye ndani kunatengenea, wale ndio venye watafaa sasa vyote vyenye vinahitajika kufanya katika matendo ya bananjaka ndani kisha njo na nje. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu makosa iko natoka ndani, ile ikitoka na nje kutakuwa sawa, lakini msitengeneze nje, msitengeneze nje. Amen.
Amen.
Soma tena ile andiko.
Wewe mfarisayo mpofu, Safisha kwanza ndani ya kikombe na ya sahani, hata nje zao ziwe safi vile vile. Amina.
Amen. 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 Kwa hivi unaweza kuwa safi. Sasa Mungu aliona shida yetu ya dhambi iko ndani. Inahitajika mioyo yetu ikuwe safi na maisha yetu, mwenendo yetu ikuwe safi. Alifanya nini? Tunasoma maandiko mawili na tunamalizia pale Mathayo 26 na 28.
Mathayo sura 26 andiko la 28. Basi muondoshe talanta kwake na kumupa yule.
26 28.
26 28. Ndiyo, inasomeka hivi: kwa maana hii ni damu ya agano
Hii ni damu ya nini? Yengine Biblia ya Makabayo inasema hii ni damu ya agano jipya.
iliyomwangika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Iliyomwangika kwa ajili ya wengi kwa ajili ya ondoleo la nini?
La dhambi.
Biblia ya Makabayo ilisema hayo ilijiaka kwa wingi. Iseme kwa ajili ya maondoleo. Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mungu dawa yenye alitafuta ili ndani yetu kuwe safi, ili na nje kuwe safi. Yesu alishaka mwanga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Haleluya. Kwa ajili ya kuondoa kile kenye kilikuwa na chafuka. Aliona kwamba ulizitabulia visima vya kuvuya. Kwa hivyo akasema ninaleta dawa yenye itaweza kuondoa nini? Dhambi. Yenye itaweza kusafisha. Mara hiyo na Baporo iko na nyimbo ya mwito kwa waamini yenye nasema safi safi kweli, safi safi kweli, unioshe katika damu nipate kuwa safi. Na riba tahiri herenge kabisa aringa bantu baba no baneha. Dawa yenye walileta kusudi batu bakuwe safi, damu ya Yesu Kristo ilimwangika, ni damu ya agano jipya.
Amen.
Na baganga wanajua kwamba kuko magonjwa yenye inatunziwaka, unaweza tia pomade na itapona. Lakini kunakuwa na wengine wanasema hii haiko ugonjwa ya kutunzia wapi juu juu. Pandisite ukaitunza mumapomade utapitaka mudepase ya operation. Kuko madawa zenye tunanunuaka, ukishaenda kudawa unasema bana kukatia faktire zenye ulishaka nunua dawa ya kujisaidia na zishakapita tena kufaktire. Sasa na Mungu aliona kwamba hapana, watu hatutakuwa na wapatia makalma. Sasa kumadini zetu tunaendaka ukishafanya makosa kuliko wakutangazia kwamba damu ya Yesu ilimwangika juu ya kuondoa dhambi zako, wanasema hapana, sisi tuko wenye dhambi. Ukianguka unafanya nini? Unakumbuka.
Ndio.
Useme hauyakapata dawa ya dhambi ilihitajika operation, na Mungu akasema damu ya Yesu ndio itakuwa damu ya agano kwa ajili ya kuondoa makosa. Haiko ya kukalme, inaomba inaondolewa. Sawa sie wenyewe tulikufaka kumafunza. Wakati yenyewe uko na kiburi ya kuondoa mafunza, tulikuwaka na tunashikiaka kwa petrole. Kifunza kikisha washa unatia petroli, au anakudanganya kusema utakuwa unalunguza mohemoto, unalunguza mohemoto, lakini funza inakatala kuwasha, inakomalia pale na kumwisho inakia tokeza, unakufa manono. Mungu asifiwe. Na manono ilishakaisha. Amen. Kama usafi imemaliza manono. Mara mimi tunashangaa tena watoto wakukufa manono, lakini mbele na tunakufaka manono. Watoto wenyewe kwa hapa unafunga chenguo pale chigaya, lakini ni nono yenye lilitokana na kukatalia nini? Funza. Amen.
Amen.
Usafi kama imemaliza maneno na mafunzo na damu ya Yesu Kristo ukiamini, je, itaweza kukushinda? Amen.
Amen.
Hii ni damu ya agano itakayomwangika kwa ajili ya watu wengi, na wewe uko mwale wengi, kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Ile kuondoa. Mungu anasema sitaki tena hii kitu irudili yake. Mara hiyo baganga wakiondoa appendicite wanasemaka kwamba hautaikufaka tena. Ngasangara abanganga bakatwe ngamo semu ashashabota ibahira wakare montu ata ukazane babirihira wakare so wangashaira wote. Abanganga bakanahira kare komoshonda na Mungu naye wamabikire omusasi akihira kare kebebe batahi ukashabi ukasendera wote nare kola maksida omobebe. Daktari akateka kare komoshonda mtu ati hapa unasinyia hapa hamutazalaka tena kare ndoa hata uko na miaka 20 acha tia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Damu ni picha ya uzima, kuona kwamba kuna uzima ya mtu mwingine yenyewe ilishatolewa. Kwa hivyo Yesu kumwanga damu yake ilikuwa picha ya kutuletea uzima wake. Damu ni picha ya hukumu, ya kwamba kuna mwingine mtu mwenyewe alishahukumiwa kwa nafasi yako. Wewe ungeliwawa, lakini Yesu akawawa kwa nafasi yako. Kwa hivyo wakati yenyewe tunasema juu ya damu, maana yake tunasema juu ya uzima mpya wenyewe wanakuletea, tunasema juu ya hukumu ya dhambi yenyewe imekwisha kulipiwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko letu la mwisho, Waebrania sura 9 andiko la 11 mpaka 15.
Waebrania sura 9 andiko la 11 hadi 15. Lakini Kristo akikwisha kuja kama kuhani mkubwa.
Yesu Kristo amekwisha, haiko sawa sawa na wale wakuhani wenyewe wanatangaziaka watu salama salama na hakuna nini? Na hakuna salama. Kuhani mkubwa, mkubwa ya wakuhani, mkubwa ya manabii anasema nini?
Kuhani mkubwa la maneno mema yatakayokuja.
Kuhani mkubwa ya maneno mema yenyewe ilikuwa na maanisha ile sadaka za mwagano la kale. Aha.
Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
Hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
haiko sawa ile hekalu la Bwana, hekalu la Bwana yenyewe ilifanyika kwa mikono ya watu,
wala si kwa damu ya mbuzi na makinda ya ng'ombe, lakini kwa damu yake mwenyewe
Aha. Aha. La, haiko kwa damu ya mbuzi, hakukiaka manake na sadaka au na majifu, lakini kwa damu yake mwenyewe
aliingia mara moja tu.
Aliingia mara ngapi wapendwa? Mara moja tu.
Mara moja
Aha.
katika pahali patakatifu,
Katika pahali patakatifu,
akikwisha kupata ukombozi wa milele.
Tumshapie makofi.
Amina.
Kwa damu yake akatuletea ukombozi wa siku gani?
Amen.
Haiko tena ukombozi ya juujuu, inakuwa ukombozi wa milele. Haiko tena kukutuliza kwa dakika fulani na kwa siku moja, lakini alienda décrocher ukombozi wa milele kwa damu yake.
Amen.
Ninataka kutangazia asubuhi ya leo ya kwamba Yesu Kristo alishakaenda kunyakulia ukombozi wa milele. Shairi la 13.
13.
Wanasema kidogo kwa agano la kale.
Kwa maana kama ikiwa damu ya mbuzi
Kama damu ya mbuzi na ng'ombe
na ng'ombe na majivu ya kinda la ng'ombe
na majivu ya kinda la ng'ombe
walionyunyiziwa wenye uchafu,
yenye balikuwaka na sasanga kuvenye biko mchafu. Tulisema uchafu ni nini? Ni dhambi. Kama wenye uchafu walikuwaka na basasanga kwele damu na majivu ya ng'ombe ilikuwa nafanya nini?
yanatakasa hata kusafisha mwili.
Ilikuwaka na takasa na kusafisha nini?
Mwili.
Tena inatumika wapi? Yulu. Amen.
Amen.
Kama ile yenye wakuhani walikuwaka na leta wanasasanga wanatia kuba, ilikuwa watu na wanatoka pale na wametulia. Unajua wakati yenyewe mtu anafika tu kwenye pastere, anatoka pale na ametulia. Tukifika kwenye pastere na ulisha choka tu, wakati yenyewe atakulombea Wakati nyeta kutangazia tu baraka, akili tu inatoka pale imefanya nini? Sasa wanasema kama ilikuwa damu ya mbuzi na ng'ombe na inawezaka kutuliza watu kwa namna ya nje, na inawezaka kusafisha nini? Na inawezaka. Amen. Acha na mimi nikupatie kingine yenye iko Biblia. Kama damu ya kuku za wafumu ukiweza kuitoa inaweza kaweza kuua mtu kule. Okay, tunakera hapo kuku. Ba, na ramoni na ya hall. Ili wako musole kana toka. Mumwendo wa ulimwengu ya giza mko nao ka nguvu moja. Ikiwa yetu ichezaka balo wanamwambia mtashinda 3-0 na mtu atatoka kama mulero. Ai Mungu sifa tuchezaka kwa kabombo bata. Mtu ngelani ndo mubuloni. Naro na bajwara amachi wenyu mokate ka fulani wa mjwara wabo mokolo yoke yaza oyoka yaza. Akilo wa mulero. Mwabitsuka mache ngwamba lambalo mokabine ngwa na mtu mulero. Ah, sasa ilikuwa kweli. Mwele monde ya spiritualism ya uchawi inawezekana. Sasa niko nasema kama damu ya mbuzi nayo ilikuwaka na inasafishaka mtu kwa mwili tu. Sasa sikiliza verse ya 14. Kombie basi zaidi 14, tusomee 14.
Basi si zaidi damu ya Kristo ndiye
Amen. Basi si zaidi damu ya Kristo wanaitia yulu ya damu ya mbuzi na ya
ng'ombe,
basi zaidi. Kwenye mzee Kalumela alikuwa anasemea how much, kombie si zaidi damu ya Kristo. Endelea.
ndiye kwa roho ya milele
Ndiyo kwa roho ya milele
alijitoa mwenyewe kwa Mungu
alijitoa mwenyewe kwa Mungu
kuwa dhabihu isiyo na laana,
ya isiyo na alama.
kuwa dhabihu isiyo na alama, itasafisha dhamiri yenu na matendo ya kufa, mupate kutumikia Mungu aliye hai.
Itafanya nini? Mkie. 15 mara moja.
Kwa sababu hii yeye ni mpatanishi wa agano jipya, kusudi wale walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele, maana mauti imefanyika komboa makosa yaliyofanyika chini
Kwaku yaliyofanyika chini ya agano la kwanza, tuchapie ile damu makofi. Basi si zaidi damu ya Kristo itasafisha na nini? Na dhamiri. Damu ya Kristo yenyewe tuko natangaza kwa hii maneno, ukiamini na kusema ile damu na ndio itumike juu yangu, itasafisha na dhamiri na matendo ya nini? Ya kufa. Hatuna dawa ingine na hatuna na sabuni ingine, hatuna na njia ingine yenye tunaweza kukutangazia na kusema kusudi dhambi zako zikwishe zisamehewe. Tunaweza kukuletea ufanye jambo hili. Damu ya Kristo ilienda kutuletea ukombozi wa siku gani? Wa milele. Amen. Damu yako yenye baraka iliyozuosha makosa ilitoka msalabani, Bwana Yesu alipokufa. Enyi nastahili hukumu, na siwezi mimi kujiosha, unioshe katika damu, nipate safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi. Safi, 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 safi kweli, safi, safi, safi kweli, safi